Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeweza kushika hatamu kweli kweli katika mitandao ya kijamii, ambako huku mara nyingi bwana tunakuwa tunajuzana vitu mbalimbali ambavyo vinahusu masuperstar na macelebrity wakubwa ambao hawa bwana wamekuwa na engagement kubwa ya watu wengi wakizidi kufuatilia vitu ambavyo vinakuwa vinawahusu kwa kiasi kikubwa sana. So kuna issue ambayo imezidi kuonekana kwamba inazidi kuleta mtafaruku kweli kweli na kuzidi kuchafua hali ya hewa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imemhusu superstar mkubwa sana kutokea hapa 255. Nje ya kuwa ni superstar mkubwa sana, kiwanda cha music imezidi kutambua uwepo wake kwa kiasi kikubwa sana since ambapo ameanza muziki wake, ana miaka kama 15 hivi tokea 2009 ambako ameanza game ya music mpaka hivi right now tumeona amekuwa ni mtu ambaye ana impact kubwa sana. Naona amechukua matunzo mengi, lakini pia ameufikisha mziki katika level hali ya juu. Hata wenyewe mziki pia umeweza kumfikisha yeye mwenyewe katika level hali ya juu kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameanza kuyapata na kuweza kujikuta kwamba ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anakuwa anakitaka katika muda sahihi. Ile lifestyle ya zamani ambayo alikuwa anaishi imeweza kupinduka na kuwa ni lifestyle nyingine kabisa kutokana na mziki ambao huu ndio umefungua naweza nikasema milango mikubwa sana, na mimi napenda kuutem kwamba muziki kwake umekuwa ni uti wa mgongo wa mafanikio yake, kwa sababu chote ambacho anakipata sasa hivi business zingine ambazo amezi introduce zimetokana na muziki. So muziki una part kubwa sana kwa upande wake, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anatija kweli, lakini pia ameweza kuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye industry hii ya music. Lakini kuna issue ambayo imeweza kuhappen na hii ikihusu familia yake ya Diamond Platnumz, nikimzungumzia mpenzi wake ambaye ni Zuchu, lakini pia nikimzungumzia na mama yake mzazi ambaye si mwingine bali ni Mama Dangote, na jina halisi akijulikana kama ni jina la Sandra, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na tumezidi kuona na nafasi kubwa sana ambayo hii nafasi ambayo yuko nayo bwana ndio ambayo inazidi kumdrive Diamond Platnumz kuwa ni moja kati ya watu ambao ni wapambanaji kweli kweli, kuweza kuhakikisha basi vitu vyake vinakuwa vinakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, na anakuwa anaokota maokoto mengi sana ambayo ataweza kusaidia kuweza kutekea familia yake, lakini pia kuweza kuweka mazingira pia ya watoto wake yanakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hapendi kuweza kuexperience waweze kuishi yale maisha ambayo yeye aliweza kuyaishi kipindi cha nyuma ambacho huko bwana alikuwa bado hajajipata, anajitafuta na vitu kama hivyo. So kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen na right now katika mitandao ya kijamii, mitandao imeweza kuchafuka kweli kweli, hali ya hewa imekuwa ni chafu kweli kweli kutokana na issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz ya kuweza kuhusishwa na tuhuma ambazo zinamtuhumu superstar mkubwa sana kutoka Marekani ambaye huu ni rapper lakini pia ni mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa sana ambaye si mwingine bali ni P Diddy. As you know kwamba P Diddy ni moja kati ya rappers wakubwa sana na ambao of course wamekuwa na mafanikio makubwa sana, na haya mafanikio ambayo wameweza kuyapata yameweza kuanzia kwenye music, lakini pia amekuja kwenye biashara mbalimbali ambazo anazimiliki kwa sababu ni CEO wa Bad Boy Records, lakini pia anamiliki ma real estate, mamijengo mbalimbali, biashara mbalimbali, lakini kuna zile biashara ambazo zinafanyika nyuma ya pazia ambazo hizi ndizo zimekuwa zikiwa zinamuingizia pesa nyingi sana, lakini kwa muda huu ndizo ambazo zimeweza kumponza kuweza kujikuta ameweza kukamatwa na kuweza kushikiliwa na serikali. So hii ni issue ambayo imeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba P Diddy anahusishwa na biashara za usafirishaji wa binadamu, nikizungumzia human trafficking, lakini pia amekuwa akihusishwa na masuala ya ngono. Ni mtu ambaye amekuwa akishiriki kwenye masuala ya ngono, anamiliki kampuni za kingono, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ananyanyasa sana wanawake. So hivyo ni kesi zote ambazo zimeonekana kwamba zinamwandarate sana Diddy. Lakini pia FBI bwana waliweza kufanikiwa kuweza kuuvamia mjengo wake mmoja ambao unapatikana Miami, na huko alipofika bwana, walipofika waliweza kukutana na chupa ambazo hizi chupa zimeweza kubeba vilainisha, ni mafuta ya vilainisha ambao hivi vinatumika kwenye masuala ya ngono na vitu kama hizo. So hiyo yote ni tabia ambayo Diddy amekuwa akifanya na biashara yake ambayo amekuwa akifanya, akichukua wanawake wadogo akienda kuwatumikisha kwenye masuala ya kingono, kuwanyanyasa na vitu kama hizo. So skendo hizo bwana zimeweza kushika hatamu kwelikweli duniani kote kwa hivi sasa. So wale watu ambao wamekuwa wakihusishwa katika ukaribu na Diddy ndio ambao wako katika naweza nikasema pumzi ya moto kwelikweli au kimuhemuhe cha hatari, kutokana na kwamba watu wameweza kuwahisi kwamba na wao walishahusishwa kwenye masuala haya ya kingono ambayo Diddy anahusishwa nayo. So mtu kama Diamond Platnumz imeweza kumkuta hii na imeweza kumwathiri kweli kweli, kwa sababu hata biashara yake ya kimuziki inaonekana kama vile inayumba kutokana na kwamba Alikuwa na ratiba zake za kimuziki, lakini inamuia vigumu zaidi kwa hivi sasa. Kumbuka kwamba alitaka ku drop out goma lake hivi recent, nakumbuka na show yake kipande cha Amsterdam pia, so ratiba kidogo zimeingiliana kutokana na hili swala ambalo limeweza kutokea hapa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu hichi kinachoendelea kimeweza kuathiri biashara kiujumla ya Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba alikuwa anataka kuachia goma na kuweza kumtambulisha msanii ambaye ameweza kumshirikisha katika hii goma jipya, na watu wakawa wanategemea kwamba atakuwa ni msanii mkubwa zaidi ambaye ataweza kuendeleza makali ya goma hilo kwenda kufika mbali zaidi na kuweza kufanya mziki kutokea hapa 255 uzidi kwenda global zaidi, lakini ameshindwa kuweza kuachia kwenye hizi countdown zake za siku 3 kwa sababu tayari zimeisha, kwa sababu ya hili ambalo limeweza kutokea, kwa sababu kibiashara itaenda kumyumbisha sana kutokana kwamba akiposti tu labda comments nyingi zitakuwa ni negative kutokana na issue, so inambidi kwamba aweze kutulia mpaka hili sekeseke litakapoweza kutulia, ili mwisho siku aweze kudrop out goma na kuweza kuendelea na mitikasi mingine. So imekuwa ni issue ambayo ni gumzo sana, nimeweza kumwathiri pia hata mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra na wengi akimjua kwa Mama Dangote, kutokana na hizi maneno makali ambayo watu wanakuwa wanazungumza katika mitandao ya kijamii kuweza kumwattack Diamond Platnumz kuhusianishwa na vitendo ambavyo wanavifanya Diddy ambavyo ni vitendo vichafu kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe kwa YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.